Kiki ya penzi la Diamond Platnumz na Zuchu kutumika kuzima listening party ya album ya Harmonize. Kupitia ukurasa official wa msanii Harmonize aliweza kuandika maneno marefu sana kuhusiana na siku yake muhimu sana ya listening party ya albamu yake, na ndipo Diamond Platnumz alipoanza kuposti video na picha akiwa na Zuchu. Maneno hayo ambayo Harmonize ameandika yanasomeka hivi, yakiwa na view 180,000 na 9,200, ikimaanisha kwamba watu wengi wamependa maneno haya, huku Harmonize akiandika "Please welcome to the biggest night tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka wa 2021. Kikweli natamani sana kusherehekea siku hii kubwa nikiwa na kila anayetambua uwepo wangu kwenye muziki, lakini pia kila ananifanya niitwe Harmonize, Jeshi na Tembo na Ticha. Isitoshe kila aliyefanikisha hata kwa asilimia 0 ya safari hii ya matumaini. Tukutane na kusherehekea kwa pamoja. Kwa wale ambao mnanisapoti, niseme tu natambua mchango wenu, ila tu haijafika muda wa kuwasiliana baina yetu. Ningependa kuwaona kwa wingi sana. Unachotakiwa kufanya ni kununua tiketi au meza ambazo zinapatikana Palm Village, Mikocheni, Mlimani City, Sinza, Vunja Bei, Mbagala, Big Bon, afu akaweka hashtag Sharobaro wa Instagram, Magomeni, Tabata, Small Planet na sehemu nyingine kibao, ili tusherekee kwa pamoja na wale ambao tuna mawasiliano. Basi mialiko itaanza kutoka usiku huu kupitia kurasa za Instagram na WhatsApp. Kuepusha mambo ya kizamani, mpatie boda aniletee. Ukishapokea mwaliko uliosainiwa na kuandikwa jina lako, basi utaonyesha tu pale getini Palm Village Mikocheni na utaingia bila usumbufu wowote. Karibuni sana. Maneno hayo yamekuwa kama chanzo cha msanii Diamond Platnumz cha kuanza kuposti video na picha akiwa na Zuchu ili kuzima tangazo hili rasmi na official kutoka kwa msanii Harmonize. Msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story aliposti picha nyingi sana akiwa katika mahaba mazito na mrembo Zuchu huku akimficha, lakini kutokana na wataalamu wa mambo waliweza kutambua kwamba msanii Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu kipindi hicho, na kiki hii inatumika kuzima siku ya tarehe 31 mwezi wa 12, siku ya listening party ya msanii Harmonize. Lakini kwa kuwa Harmonize ana mashabiki wengi na posti yake imeonekana kupendwa sana, basi watu wengi wamesema kwamba jitihada za msanii Diamond Platnumz huenda zisifanikiwe kwa upande huu, kwa sababu Harmonize amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakimfuatilia. Wewe ambaye umekuwa shabiki wa msanii Harmonize, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Basi na kuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.